Mada ni mbili na wacha nianze na hawa wakora. Mr. Speaker, kuna timu nyingine ya wakora hii ya Matiang'i. Mimi Mr. Speaker, hata muungane na Yesu Kristo ama muungane hata malaika ama ule Goliath wa Bungoma,
Eh,
Na Mungu.
muwezi hiyo kitu, muwezi.
ama pop.
Hao ni wakora. Matiang'i hao wenye wamekuzunguka mko nao ni wakora tu, wamekula serikali miaka yote. Kwa watu nani hajakuwa kwa serikali? Kwa watu wote wenye wanafuata Matiang'i sasa, nani hajakuwa kwa serikali?
Wote wamewekwa serikali.
Wote wamekuwa kwa serikali. Ruto amefunga mali walikuwa wanaiba nayo pesa, wanatuambia ati saa hii mtu mzuri ni Matiang'i. Hata Matiang'i mwenyewe anajua hawezi pata president ya Kenya, hawezi.
Hata ticket hata pewa.
Mimi nakumbuka, tusitangazane hapa, tunakuja kupimwa hapa, tunakuja kupimwa hapa na watu wa Mount Kenya, ati tupigie Matiang'i kura.
Onda
Wakati wa Matiang'i wale walikuwa wanapatikana River Yala kila mara.
Yeah, that's true.
Huyo Matiang'i, wakati wa Matiang'i kila mara watu wawili wanapatikana River Yala.
Na gunia.
sio carton.
Matiang'i ni project ya mtu ya watu wa Mount Kenya. Uhuru msitupime. Ama maybe ni Matiang'i mwingine yenye tumjui, lakini huyu huyu mwenye tunamjua huyu Mkisii. Maybe Matiang'i unatoka Kisii. Maybe tafuta sijui ni women rep, sijui ni MP, bado
MCA, MCA.
Mzee wa kijiji
Women rep.
hujasema kitu yoyote, hauna party, unakuja kutuambia hapa unasema president utoi Ruto, huwezi.
kama nani?
Kama siku moja tu Ruto alikufungia ukalia hapa kama mtoto, Raila akakuja, Raila akakusaidia. Wakisii pia ati mtu yetu ni sawa, mna support mtu yenyu, lakini muwezi toa Ruto bado. Hatuwezi tumika. Wakisii mnatumika na watu wa Mount Kenya. Hati waone nyinyi ni wadogo, mko watu 8. Kwa bahati mbaya mupate. Wakisii mutatolewa mbio na watu wa Mount Kenya kama kitu kingine. Mjaribu. Muulize Ruto.
Hiyo ni ukweli nayo.
Waliweka William Samoei Ruto kama mbia after 2 years wanamtoa. After 2 years kitambo Ruto atoke, Ruto ndiye akatoa Gachagua. Wanafikiria watu ni wajinga. Leo amekuwa matanga. Uhuru, Kalonzo, walikuwa Rusi. Pole pole, asante sana. Leo walikuwa Kalonzo, Gideon Moi. Mimi nasema muungane tu.
Na wazidi.
Lakini sisi hatuwezi kaa ngasi ya mtu. Nyinyi watu wa Mount Kenya mko pinzani na mkaeni hapo. Nyinyi ni pinzani. So Matiang'i, kama unataka wewe ndio ukue mkubwa wa mpinzani ni sawa, lakini sio kutoa Ruto.
Uhuru Kenyatta ni kudanganya.
Hapo ni angagoi sisi mimi wengine linga tu.
Atasimame na Jubilee. Huo baba.
Mr. Speaker, hapo nimetoka. Wacha niingie Kasipul kidogo Mr. Speaker.
Yo.
Almost Jakababa 1 hour. Natoka hapa mbio mpaka Kasipul. Watu wa Kasipul, hii sio serikali, hii ni nyinyi. Ni nyinyi mmefanya, ni nyinyi.
Yeah.
Hii sio serikali. Sasa hivi mnatuwekea kila mara TikTok, TikTok. Wekeni tu. Sasa hivi mnakuja kutuambia hapa ati mbunge alikuwa mbaya, alikuwa anaua watu. Mimi kwa moja kama bwana hawa, mbunge huwa haui watu. Ni wewe mjinga unatumika.
Akishapewa kitu.
Mbunge hawezi toka ati kwa nyumba yake anaenda kuua mtu. Hapana.
Ndio unapewa pesa.
Wewe ndio wewe. Wewe unasema mbunge ni mbaya anaua watu.
Na wewe tu mmoja ndio unatumika. Lakini ni Mr. Speaker, hata kama ni hivyo bado ni uchungu Mr. Speaker. Kuua mtu. Kuua mtu mwenye mama yake amebeba yeye kwa tumbo yake mwezi 9, ati unamuoa tu anakufa bila uoga. Bwana wa Kenya, walai mko na roho. Kifo. Yani watu wako na roho. Na ujue kama mbunge ndiye anakufa kama kuku. Sembuse wewe
Kama mende si
utakufa kama mende na ukufe na uende. Na tuambiwe 14 weeks uchunguzi. Tuambiwangi au watu ambiwi.
Na kulio siku.
Ogolla akakufa tukaambiwa 2 weeks uchunguzi, tunangoja hadi leo.
Hazijaisha.
Hii pia tunaambiwa Ong'ondo Were atazikwa on Friday next week. Uchunguzi ikiendelea, already amefanya nini? Amezikwa.
Imekumizikwa.
Na wale jamaa walitoka tu chini wanaenda kumuua. Wakampima.
Saitoti roho jode.
Wakachapa ya kwanza ya kutoa ya wamuone vizuri. Wakampima tap hapa. Ong'ondo akasema siendi. Utakufa. Tap, akaongeza ingine. Akajificha, akaongeza hapo picha alikuwa amejificha. Wakaambia leo ni siku yako. Akasema kufi. Mbio mpaka hospitali.
Kichwa.
Mungu nani nani? Kuja tu. So yoyote yenye unafanya hapa duniani, yoyote yenye unafanya hapa duniani, ukifanya mzuri, siku yenye utakufa itaonekana.
Kama Chebukati.
Ukifanya vibaya kwa kifo yako, watu wanacheka. Na kama ulikuwa unasaidia watu kwa kifo yako, watu wanasherehekea. So hapa duniani wana venye naishi na watu na mayouth, maasla wenye wana kazi, au watu wa siasa wasifanye sisi tupigane wenyewe kwa wenyewe. Ong'ondo Were sasa amekufa, ameenda. Wewe ulikuwa unatumika, umebaki. Muda mwanabunge kwa matanga, mnaitwa usiku.
Wa manane, wa manane.
Matako yenu. Mnapewa 200 200. Endeni mvuruge. Wewe na akili ndogo. Wewe na akili ndogo unapiga asla kama wewe. Mbunge ameenda. 200 inafanya kazi.
Mbunge mgani?
Watu hizi nunua nao dawa.
Mbunge mgani?
So ni sisi tu na wanasiasa pia, sisi ni wazuri na sisi pia ni wabaya. Security hakuna. Ruto hakuna security. Sasa ukitembea wewe ni security kiwewe, tembea na mawe.
Kwanza apatie usiku wa manane security.
Muda akikuta tu kidogo pap pap, piga mawe, mawe.
Ruto patie usiku wa manane security.
Juu tumedanganywa ya kutosha.
Ruto patie usiku wa manane security.
Hata mimi sasa najua ndio nijue William Samoei Ruto ananiambia ukweli yake, maybe adhi kwa dogi.
Si ni wewe. Usiku wa manane.
Ndio mimi Ruto niambia ukweli yake, maybe anisalimie na mkono. Hiyo ndio ukweli yake peke yake. Maybe akusalimie Omos, mimi na Ruto. Omos sasa tusalimiane. Hii ndio ukweli ya Ruto peke yake.
Rais wako.
Hii ndio ukweli yake huyu peke yake. Watu hawana kazi. Pesa wanaendea pesa China. Wakenya hawana kazi. Jana nimeshangaa. Atuli anasema, Atuli anapanua mdomo yake. Atuli anasema ati wafanyikazi wa Kenya wanasikia vizuri.
Oi.
Hao naona kidogo wanapewa switi siku ya Labor Day. William, tunataka tuambiwe hii kiti inakuwa tu ya Atuli peke yake.
Kotu. Na wote ni wazae.
Na ajali
Mpaka deputy yake ni mzee.
William Samoei Ruto tuambiwe Hii kitu ya tuli tu ni yake alitengenezewa.
Inaitwa koti.
Kama ni yake alitengenezewa ni sawa.
Deputy pia ni mzee. Akufe naye.
Hakuna security Kenya.
Achome na welding hapo,
Polisi walikuwa wanachukuliwa wazee tu, hakuna Kenya vijana. Hakuna kazi, kazi kutafuta kazi Kenya imekuwa ni kazi. Watu wanatoka kwenda kutafuta kazi nyingine. Raila na William Samoei Ruto, kazi iko Kenya, wanao tupei. Baba, kuna kazi Kenya, peni watu. Orengo juzi amesema haoni giza, akojoe kwa nyumba. Lakini mimi najua hapa mbele utalipuka. Kabla ifike 27, kabla ifike 2027, na naambia mtu wa ODM mwenye ananisikia hapa, kama wewe ni mtu wa ODM unanisikia, oh, kuna vitu mbili. Kuna serikali. Sisi kama watu wa ODM, sisi kama watu wa ODM tuko ndani ya serikali. Sisi sio serikali. Wakenya mtuelewe, sisi sio serikali, ni sisi tuko ndani ya serikali. Tuko ndani, sisi sio serikali.
kwa sababu kuna siri hapo ndani, kuna siri hapo ndani,
So vijana, hii ni tunaomba tu msikubali kutumike.
na sio
Kama unajua unatoka Homa Bay, mtu wa Homa Bay na Migori, juzi mlidandia ndege. Siasa mbaya ni pande hiyo ingine. Unaua mtu juu ya siasa, unamuona anaenda kabisa ndio upate, wallahi bilahi upati.
wallahi bila yeah.
Ukiua mtu upate au utapata.
Anbillah, anbillah.
Na venye ukiua hivyo hivyo tu, hata wewe utauliwa tu hivyo. Asante sana.
Sawa.